Na kipenzi changu, roho yangu, damu yangu, Mishi Juma Mboko. Huyu Mishi ni noma noma. Mishi ni mbaya mbaya. Ukija yuaja, ukirusha yuarusha, ukileta yualeta, ukigonga yuagonga, ukicheza yuacheza. Mishi ni kiboko si kiboko, ni noma si noma, ni mbaya si mbaya, ni long term si long term. Hey. Mishi, Mishi, mimi nashukuru sana Mishi kwanza kwa kutualika hapa kwa sababu ya maendeleo ya watu wa Likoni kwa kikundi cha Salute. Nataka niwaambie yale maneno ambaye Mheshimiwa Wetangula amesema, Mheshimiwa, maneno ambayo my brother Amason Kingi amesema. Mimi nataka niwaambie taifa isikie, kama kuna mahali hatuna ukabila, hatuna udini, hatuna urangi, ni hapa Mombasa hapa. Na mtu yoyote ambaye anajaribu kuleta ukabila hapa atagonga mwamba. Na mimi nataka niwaulize, mbona ukitongoza demu kwanza umuulizi kabila? Mbona uulizi kabila? Ukimwona mrembo unapita naye ama namna gani? Nani hapa? Nataka niwaulize vijana wa Kidigo walioko hapa, wale wajanja. Wewe hujakuwa na demu Kijaluo wewe? Si ushakuwa naye? Mimi nishakuwa naye. Tena alikuwa mnoma. Tena alikuwa mimi nauliza, hakuna hapa vijana wa Kidigo hujakuwa na demu Kikuyu wewe? Mimi tayari. Mimi tayari. Mimi tayari. Hata wewe demu wako kabila gani wewe? Demu wako kabila gani? Mkamba. Sasa mimi nauliza, huu ugonjwa wa ukabila huu, hata Kingi huyu baadaye tutamwambia mambo yenu baadaye. Amason Kingi alivyokuwa shule, sasa ni mtu mzuri. Alivyokuwa shule huyu Amason Kingi, kama ni Mkikuyu ashakuwa naye. Kwanza wife wake ni Mkikuyu sasa. Kama ni Mjaluo ashakuwa naye. Kama ni Mkamba asha. Lakini sasa ameokoka. Yeye zamani alivyokuwa mtoto, alivyokuwa nini? Aya, uje kwa Papa wa Roma. Uje kwa Papa wa Roma. Ukimhesabia sasa yeye mwenyewe nafikiri katika mlima ako na bibi pale. Ukija kule kwa Baluya ako na bibi. Zamani alikuwa na girlfriend wa Kijaluo. Sasa mbona huu kabila waja wakati wa siasa peke yake? Tutaukataa tuukatai, tutaupinga tuupingi. Na alafu wacha niwaambie, sisi hapa kwetu hapa jimbo la Pwani hapa na hapa Likoni hapa, tutapinga ukabila kwa sababu zamani za kale, zamani za kale, zamani za kale, zamani za kale, kama tulipata hasara ya ukabila ilikuwa hapa Likoni hapa. Mambo ya Kaya Bombo mwayakumbuka hayo. Hatuwezi kubali kamwe mambo ya ukabila yarudi kwetu, hayawezekani. Ni kweli si kweli? Kila mtu ni Mkenya si Mkenya. Una haki ya kuishi unapotaka, hauna haki. Una haki ya kuwa kiongozi unapotaka, huna haki. Una haki ya kuoa unayemtaka, huna haki. Kwa hivyo mambo ya ukabila msituletee. Kama mnaomba ukabila pelekweni kwenu huko. Hapa hakuna nini? Hakuna nini? Na nataka niwaambie, mimi nimemsikiza ndugu yangu Amason Jeffa Kingi. Kingi and I got elected the same time in 2007. Huyu Kingi tumefanya kazi na yeye kuanzia 2007. Na nataka niwaambie yale aliyosema. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwa mara ya kwanza na msiyachukulie mepesi. Mimi nataka niwaambie kwa sababu kuchochwa ni rahisi. Mtu anaweza kuja akaja akakuchocha, akwambie mtoe huyu, mtoe, mtoe na umtoe. Mimi nawauliza swali moja. Yaani wewe unaniambia mimi nimuache William Ruto nimfuate Riggy G? Mimi. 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 Niulize wana Likoni. I want to ask you the people of Likoni. Kwa miaka miwili Riggy G alikuwa naibu wa rais, alikuja hapa, aliwasaidia, alitatua issue ya mashamba, alileta mambo ya maji, alileta barabara.
Haya, alafu tena unaambie mimi Hassan Joho ati wewe Hassan Joho ondoka hapo uje umfuate Kalonzo. Mimi nimfuate Kalonzo. Kalonzo. Na wauliza wanalikoni, kwa miaka Kalonzo alikuwa naibu wa rais, alikuja hapa Likoni hapa, alileta barabara hapa, alileta maji hapa, alileta mashamba hapa. Na nauliza wale wengine wote ambaye ataka, sina haja kuwataja kwa sababu ni wanasiasa wadogo wadogo kabisa. Huwezi kukompea hao na Kingi, unaweza? Wale wengine ambaye wakienda hujui, wakirudi hujui, unaweza kulinganisha na Kingi hao? Unaweza? So nataka niwaambie, Waswahili wasema akufae kwa dhiki, akufae kwa dhiki, akufae kwa dhiki. Na safari ya kesho upangwa lini? Safari ya kesho upangwa lini? Nataka niulize wana Likoni, sisi miaka nenda miaka rudi tumekuwa wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mkiniangalia mimi nikienda Luo Nyanza, na nina haja ya kujijulisha kweli? Si mimi nikiingia najua huyu ni mtoto wetu, si ndio? Ni mtoto wa baba, si ndio? Ni mtoto wa Odinga, si ndio? Sasa Mungu ameletea baraka ingine. Ameleta baraka nini? Mimi nataka niwaombe watu ambao wanaishi hapa Pwani, tumsaidie William Ruto kwa hali na mali atoboe raundi yake ya pili. Hapo mbele tuende nao tuambie tuliwasaidia, mtusaidie. Umeelewa hiyo? Tuliwasaidia. Mimi nataka niwaambie nyinyi ndugu zangu watu wa Likoni, nina ndoto, Mungu akipenda, iko siku hii sura ya Hassan Joho itakuwa rais wa taifa la Kenya. Msikie hiyo? Msikie hiyo? Iko siku sura ya Hassan Joho itakuwa rais wa, lakini njia ni moja. Njia ni nini? Kutengeza marafiki. Kutengeza nini? Tumetengeza marafiki wengi, tunataka tuongeze William Samoei Ruto katika kundi la marafiki wa watu wa jimbo la Pwani. Ni kweli si kweli? Ndio tukienda huko tuseme hata sisi tuliwasaidia, mfanye nini? Tumekubaliana hapo. Sasa nataka niwaulize, nikitoka hapa, kwa sababu mimi naona watu wanaongea mambo mengi, for the first time mambo mengi yanafanyika. Mimi nasukuma kwa sababu mimi bado ni waziri katika wizara, serikali hii. Nasukuma mradi wa Dongo Kundu uanze haraka upesi, ndio vijana wetu wapate nini? Ajira. Wengi wengine nini pale. Na Mheshimiwa Papa wa Roma, Mr. Speaker, I want to thank you na bunge zima kwa mara ya kwanza. Hata sisi, hata Mishi huyu akitaka siasa, mara ya kwanza anaita wazee wa mtaa waje wazungumze naye. Ni kweli si kweli? Kwa miaka 60 na mzee wa mtaa yoyote popote alipo hajawahi kupata ndururu ya serikali. Ni kweli si kweli? Nimeona safari hii mumewekea wazee wetu wa mtaa Kibungulu ama Mlungula, wacha wazee wetu wapate pesa. Hiyo imefanywa kupitia serikali ya nani? Serikali ya nani? Kwa mara ya kwanza, si mara ya kwanza? Serikali ya nani? So wazee wa mtaa, bajeti hii imepita. Ikifika August mimi nawatembelea majumbani. Kama mnunulii soda nyinyi wazee nyinyi, mtakuwa hamuna sababu. Maanake kama ni Mlungula mtakuwa mumpata mkupata. Si namna hiyo? Wazee wa mtaa nawaona, naja kwenu na mtanichinjia kuku nyinyi kwa sababu mshahara waja. Ni kweli si kweli? Nataka niwaulize wana Likoni, wana Mombasa kwa jumla, nikimwona Daktari William Ruto nimwambie watu wa Likoni wanasemaje? Watu wa Likoni wanasemaje? Watu wa Mombasa wanasemaje? Watu wa Mombasa wanasemaje pande hii? Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, nafikiri umekuja vizuri gavana. Hawa ni watu wako. Gavana yuko hapa hayuko? Akoboke asikoboke? Atoe za kigavana asitoe za kigavana? Gavana, nataka nikupatie shukrani. Gavana, nataka nikupatie shukrani. Tumekuwa na mkutano mkubwa hapa juzi, dunia mzima ilikuwa Mombasa, Na nataka nikuambie Governor, thank you very much for supporting my ministry to make that conference a success. Governor ni noma si noma? Governor ni mbaya si mbaya? Governor ni noma si noma? Governor ni mbaya si mbaya? Nauliza wanalikoni nikimalizia. Nauliza wanalikoni nikimalizia. Mimi kwa hali na mali, kwa jua, kwa mvua, kwa furaha, kwa dhiki, kwa shida, kwa furaha, nasimama na Mishi Juma. Ni noma si noma? Mishi ni noma si noma? Mishi ni mbaya si mbaya? Mishi ni mbaya si mbaya? Hey. Hebu nipigieni Mishi. Asante. Alafu mimi nataka niwaombe watu wa Mombasa, sisi tuko katika broad based government, lakini pia tuko katika chama cha ODM, chama tunacho watunya, tukilinda tusikilinde, tukibebe tusikibebe, si ni chama chetu, twashikana na UDA, so ni ODM na nini? Vile vile Senator Faki yuko hapa. Senator Faki fanya nini? Atoe asitoe? Abwage doa asibwage? Alete doa silete? Mama Zamzam yuko hapa, alete doa silete? Zaki women rep, Zaki women rep, sivyo? Sisi watu wa Mombasa tuko na umoja, viongozi wako na umoja, na nataka muwalazimishe wawe na umoja. Mmesikia hiyo? Mmewalazimisha wawe na nini? Wapendane, sivyo? Sasa nataka kwanza niwache mchango wangu. Sasa unajua oto bodaboda oye, bodaboda oye, muko hapa, barua ni yenu hii, mchango wenu. Mimi nije hapo tena, nije vizuri tena, na kuomba Mishi, siku hiyo mimi ndio mgeni wa heshima, usilete mwingine. Mimi nitamwalika Amason Kingi, Papa wa Roma, siku yake siku nyingine. Na siku hiyo nikija hapo, siku hiyo nikija hapo, siku hiyo nikija hapo, siku hiyo nikija hapo, mtajua mjui. Mtafanya nini? Mtajua. Sasa mweke tarehe, mimi naja hapo. Mimi najua mko watu 3,000. Mko watu elfu ngapi? 3. Nitakuja na mchango wa kupita zaidi ya watu 3,000. Unajua bodaboda oe, kama ni roho ya kutoa tunayo, kama ni nguvu ya kutoa tunayo, kama ni nia ya kutoa tunayo, kama ni uwezo wa kutoa alhamdulillah. Sasa nataka kwanza Mishi na mimi nikuachie 500,000 zangu hizi.